NRTV, jifunze hata kama chini ya mti.
A'udhu billahi minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Tuendelea katika kipindi chetu cha sira ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam katika kitabu chetu cha Asiratu An-Nabawiyya Sharifa cha Sheikh wetu Ismail bin Nasr bin Said Al-Aufi, Allah mtukufu amhifadhi, katika darsa ya 40. Naam, sasa tujue kwamba Makuraishi wanataka kuijenga upya Al-Kaaba, lakini wanapitia katika kuijenga kwao lazima kwanza waivunje, lakini walipatwa na hofu Makuraishi wakaona, hapa tukiivunja Al-Kaaba inaweza na sisi juu yetu ikatuteremkia adhabu kama ilivyomteremkia Abraha ambaye alikuwa ni adui wa Al-Kaaba. Kwa kila mmoja wetu katika Uislamu ajue kwamba Abraha alikuwa adui wa Al-Kaaba, na ajue na yeye pia kwamba kila mmoja wetu ana maadui zake. Maanake hao maadui zako wanaweza wakakufanyia chochote wewe. Inawezekana siku moja unapita katika njia unaelekea msikitini, lakini ndani ya njia ile kuna baa. Basi wale maadui zako wanaweza wakaja wakasema kwamba uliingia na ukanywa, kumbe wewe ulipita njia tu. Kwa hiyo tunatakiwa kujua sasa kwamba Makuraishi wao walikuwa na hofu ya kuivunja ile Al-Kaaba, wakaona tukiivunja hii Al-Kaaba na sisi itatuteremkia adhabu. Sasa walipofika pale wakataka kuivunja, tusije tukaivunja ikatupata adhabu, wakamwachia jamaa mmoja ambaye alikuwa anaitwa Al-Walid bin al-Mughira. Huyu Al-Walid bin al-Mughira yeye alijitolea kwanza, alianza yeye kwanza kwenda kuivunja. Alipoona wenzake wana hofu, yeye akatangulia, kisha akachukua lile shoka akaanza kuvunja, kisha akasimama akasema, wakati huku anaivunja anasema, Allahumma inna la nuridu illa alkhair. Kwa hiyo anasema huyu Al-Walid bin al-Mughira, ewe Allah, hakika sisi hatutaki isipokuwa tunataka kuivunja hii Kaaba ni kwa kheri. Yote tunayofanya ni jambo jema, tunataka kuivunja ili tuijenge upya, hatutaki kuivunja kama Abraha alivyokuwa akitaka kuifanya. Kisha akaanza kuvunja katika upande wa nguzo mbili. Yule Al-Walid bin al-Mughira akaanza kuvunja katika upande wa nguzo mbili za Al-Kaaba, lakini watu wakawa wamebakia wote, kila mmoja na hofu ya kutaka kwenda kusogea pale, na wote wakakubaliana kwamba kwa siku ile wasubirie wote, wamwachie Al-Walid alale, aamke, wajue kitamkuta nini Al-Walid. Ikiwa Al-Walid bin al-Mughira atapatwa na adhabu ya Allah, basi wao hawatoivunja. Lakini ikiwa Al-Walid bin al-Mughira hajapatwa na adhabu yoyote ile, Allah hajakasirika na basi itakuwa maana yake Allah amewaridhia wao kujenga ile Al-Kaaba na kuivunja. Fa asbaha Al-Walidu wa lam yusibhu shay'un. Al-Walid akaamka asubuhi hakijampata chochote. Kwa hiyo wale wakaona, sasa kumbe Allah ameridhia sisi tuivunje Kaaba kisha tuitengeneze tena upya. Wakaelekea katika kuendeleza amali yao. Walipoamka asubuhi wote wakaelekea katika kuendeleza amali yao na vile walivyogawanyiwa, kila mmoja na sehemu yake na kila kabila na sehemu yake. Watu walipoona kwamba hofu imeondoka na wakaanza kubomoa, yeye na Al-Walid naye pia akawa anaendelea kubomoa. Wakaanza kubomoa mpaka wakafika katika vyanzo vya ile Al-Kaaba yenyewe, yani chimbuko la Al-Kaaba au misingi ya Al-Kaaba. Wakafika maeneo kama hayo katika kuvunja kwao, nalo ambalo ndani yake kunapatikana jiwe la kijani, ambalo jiwe hilo liko juu kama mfano wa, yani limekuja juu kama mfano wa nundu ya ngamia. Akhidhun ba'dhuha ba'dha, wakaanza kubeba, mmoja anamsaidia mwingine, wanasaidiana. Tutakuja kuendelea kipindi kijacho. Kwa haya machache, wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
NRTV, jifunze hata kama chini ya mti.